Mashariki unafuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa X ni @PauKirobi @TV47KE. Tuandamane hadi tamati. Uchaguzi wa viongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Kakamega uligeuka na kuwa uwanja wa ghasia na malumbano makali, hali iliyolazimu kusitishwa na wasimamizi wa uchaguzi huo. Ni baada ya mirengo miwili kinzani, ule unaomuunga mkono Gavana Fernandes Barasa na ule wa mbunge wa Lugari Nabii Nabwera kushindwa kuelewana kuhusu njia ya kupiga kura. Kundi la Gavana Barasa lilikataa kura ya siri na kusisitiza kura zipigwe kwa njia ya mlolongo, huku upande wa Nabii Nabwera ukisisitiza kura zipigwe kwa njia ya siri pekee. Hatua hiyo ililazimisha wasimamizi kusitisha uchaguzi huo. Hata hivyo, Gavana Barasa ambaye alijitangaza mshindi wa nafasi mwenyekiti wa ODM Kakamega, kwa upande wao wafuasi wa Barasa wameonya kwamba bila yeye kuwa mwenyekiti wako tayari kuhama chama na kujiunga na vyama vingine. Lakini wafuasi wa Nabii Nabwera wamesisitiza msimamo wao wakitaka uchaguzi mpya uandaliwe kwa kura za siri, wakisema kura za mlolongo zimeshapitwa na wakati na ndizo zinazochochea uhasama chamani.
Wamesema kwa kauli moja ya kwamba chairman ni Fernandes Barasa. Bendera mikono. Vijana hoye! Vijana hoye! Na leo tumejua wale matapeli. Hatutakubali watu kuuza chama cha ODM. Leo ni leo, na watu wameamua ya kwamba wale matapeli watoke kwa chama. Mmeamua mjaamua? Kwa sababu chama cha ODM ni chama cha watu, na watu wanataka kuiba kura. Sisi kama wana ODM, ODM is a movement, na wananchi wamesema wanataka kura ambazo ni za wazi. Wale ambao wametoroka wanataka kuuza chama. Mtakubali wauze chama? Mtakubali wauze chama? Na sisi tumesema kuanzia kwa kiti ya MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa senator, kwenda kwa women rep, kumalizia kwa governor, yote itakuwa ya ODM. Mimi nataka kuambia ODM Chungwa House ya kwamba Kakamega iko imara kwa chama cha ODM. Na yule ambaye ako na ufunguo hapa si mwingine ni Fernandes Barasa. Nataka kuambia kinara wetu Raila Amolo Odinga, watu wa Kakamega wameamua kwa kauli moja ya kwamba chairman ni Fernandes Barasa.
Mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba wakazi wa wadi ya Mackinnon eneo